Hapa kwetu ni Lushoto, hapa kwetu ni Lushoto. Hapo kwenu panaitwaje? Hapo kwenu panaitwaje? Bwana, hali ya hewa sasa. Ndio useme bwana, cheki mali. Cheki issue. Alright, okay. Tuelekea majobu mzee, kwenda kupambana pambana hapa na pale, lakini nia na dhumuni ni kutafuta ugali, lakini pia mbali na ugali pia ni kulijenga taifa, taifa ambalo ni la kwetu, la kwangu mimi na wewe Mtanzania mwenzangu ambaye upo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So ni kushawishi ama ni kuombe kitu kimoja, pambana mzee. Hali ya hewa sio chanzo cha kufanya ushindwe kutoka ndani. Hali ya hewa sio kigezo cha kufanya uzidi kudhorora ya ama kuzorota amini, lakini cha kufanya ni kwamba wewe utoke uamke ukapambane. Huku ndo Norway of Africa ambao ni Lushoto Tanzania, na kila mmoja anatamani kupambana kama ambavyo ilivyo ada. Alright, so hivyo ndivyo ilivyo hali ya hewa yetu. Okay, hiyo hapo mzee. Na kikubwa nikwambie tu kwamba hii hali sio ngeni sana. Okay, hiyo hapo. Kikubwa ni kwamba ni hali ambayo inazoeleka, lakini kwa kipindi hiki cha mwezi wa sita ni kama yani kuelekea mwezi wa sita ni kama hali yenyewe inakaribishwa hivi, sababu ni hali ambayo imezoeleka sana Lushoto kipindi cha mwezi wa sita, baridi jingi, afu mwisho siku mvua zinakuwa zimekata. Kwa hiyo ukungu kama huu hapa ni kitu cha kawaida. Haya mambo unaona Norway na hapa Lushoto Tanga Tanzania peke yake. So nikwambie tu, karibu sana Lushoto kwa ajili ya kuweza kuona. Lakini pia tupo na udhamini mkubwa sana wa Visit Usambara kama unavyoona nyuma kule. Bwana, ipo hivyo.